Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wasahbihi wasallam. Karibuni tena na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye katuwezesha kuendelea kukutana pamoja kuzungumza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una neema nyingi, una baraka nyingi, mwezi ambao kwa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mwezi wa kutoka karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nikukaribisheni tuendelee kuangalia namna gani ambavyo kufunga kwetu kunaweza kuna athari chanya hasa ya kutengeneza afya zetu, na sisi baada ya kuwa tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tujikute tukiwa na afya njema. Kwa hiyo nakukaribisheni tuendelee katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, katika kipindi chetu hiki ya pendwa kabisa cha kukumbushana namna ambavyo tunaweza tukufunga na kupata afya. Tumezungumza mambo mengi, miongoni mwa mambo ambayo tumezungumza katika vipindi vilivyopita, tumeangalia namna gani ambavyo ulaji wetu, namna ambavyo tunaweza tukaupanga ulaji wetu. Tukiupanga ulaji wetu vizuri, manake yani inaweza kapelekea kupata mafanikio makubwa sana katika miili yetu pale ambapo tutakapokuwa tumetekeleza taratibu, kanuni na sheria za ulaji uliokuwa mzuri ili afya zetu ziweze kutengamaa. Baada ya kuzungumza namna gani ambavyo iftari inatakiwa iwe, wewe ambaye unafuturu, baada ya kufuturu ufuturu kitu gani, lakini baada ya kufuturu unatakiwa ule chakula cha aina gani. Leo naomba tuzungumzie kidogo kia kuhusiana na daku. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tufahamu ni sunna iliyokokotezwa. Ni sunna kubwa sana kwa Muislamu ambaye anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kula daku. Na hii imekuja kula daku kisayansi ina proof kwamba ni jambo ambalo lina faida kubwa sana kwa mfungaji. Ikumbukwe kwamba tulivyozungumza awali ni kwamba unapokuwa unafunga haina maana kwamba wewe umepewa adhabu. Unafunga ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunafunga tutengeneze miili yetu, tutengeneze afya zetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakula daku, daku inakuwa inatusaidia sisi kutupa nafasi au kutupa nguvu wakati wa mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuendelea na kazi zetu. Kwa sababu si tu kwa sababu umefunga eti wewe ndio usiende kufanya kazi. Hapana. Unatakiwa uendelee kufanya kazi zako kama kawaida katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini unapokuwa umekula daku, daku ndio itakayokuwa imekupa nguvu za kufanya hiyo kazi wakati wa mchana. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba daku ni muhimu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ni aina gani ya chakula ambacho tunatakiwa tule wakati wa daku? Nadhani hiyo ndio kitu kizuri na kitu cha maana sana. Ni vizuri tukala chakula ambacho ni chepesi, chakula ambacho ni chepesi kumeng'enywa katika mfumo wetu wa chakula. Lakini pia inashauriwa kula vyakula ambavyo ni balanced diet. Kwa sababu vyakula vyenye balanced diet ni vyakula ambavyo vitakupa wewe nguvu kamili, vitakujengea mwili wako, vitakupa nguvu katika kufanya kazi. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo havitakuwa vinakuathiri katika maisha yako au katika mchana wako wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunatakiwa tule balanced diet. Na tuepuka kula vyakula ambavyo ni vigumu katika mmeng'enyo wake wa chakula, vyakula ambavyo vinaweza vikaja kukuletea shida wakati wa mchana. Lakini inategemea pia na aina ya kazi au majukumu ulionayo unaotaraji kuyafanya katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamtaraji yule mtu ambaye anafanya kazi nzito katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi naye pia ni vizuri akala chakula ambacho ni kizito katika daku yake. Lakini mtu ambaye anayefanya kazi ambazo ni nyepesi, si lazima kwake kula vyakula ambavyo ni vizito, bali ale vyakula ambavyo vitakuwa ni vyepesi katika maisha yake. Na ninapozungumzia hivi, nazungumza kwamba kila mtu tumbo lake anajua namna gani ambavyo lilivyo. Kuna mtu mwingine ana uwezo usiku akaamka akala ugali, Lakini kuna mtu mwingine anaweza usiku akaamka akala wali, kuna mtu mwingine usiku anaweza akaamka akala mkate, kuna mtu mwingine usiku anaweza kala kitu chochote. Lakini kimsingi ni kwamba kwenye daku ndio kipindi ambacho unatakiwa mtu ujitahidi kula chakula ambacho ni kizito, kinachoweza kukupa nguvu katika wakati wa mchana na ukaendelea kuishi vizuri. Ikumbukwe chakula ambacho utakachokula baada ya masaa wakati wa usiku ndiko chakula ambacho kitatumika kwa muda katika tumbo lako kwa masaa takriban 6 mpaka 8. Kwa hiyo utakapokuwa umekula daku, jitahidi pia, jambo lingine la msingi ni kuichelewesha ile daku ili iendane na masaa ya mchana, kwa maana ya kwamba uishi muda mrefu wakati wa mchana ukiwa na nguvu nzuri kabla chakula chako hakijaisha na kuishiwa na nguvu. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ya msingi sana ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa mtu ambaye anatakiwa kula daku. Na daku ni muhimu, lakini pia tujitahidi kuichelewesha hiyo daku ili kuifanya iwe ni karibu kabisa na alfajiri ya kukupa nguvu wewe kufanya kazi zako mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikifika hapo kwa siku ya leo, seme wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qurani. Ramadhani mwezi